Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Ya habari za kwako mtazamaji unayenifuatilia kwa wakati huu, mimi majina yangu ninaitwa Dr. Flora Lauwo. Napenda nikwambie tu mimi sio daktari wa kusomea tafadhali, bali mimi ni honorary doctorate ambaye nilitunukiwa honorary doctorate mwaka 2018 na nyingine nikapata mwaka 2020. Kwa hiyo namshukuru Mungu tunaendelea kupambana. Ya, tunakaribia sasa kusogea sogea kwenye Disemba. Christmas ndio hiyo inakuja. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri kabisa na huduma kwenye kliniki yetu ya DDF Herbal Clinic ambayo iko Mwanza, nyuma ya kituo cha afya Mbijiwe, lakini pia tuko jirani na shule ya Lake Isamilo wilaya ya Nyamagana. Na tunaendelea kumshukuru Mungu zaidi kwa sababu tunapokea wagonjwa kutoka sehemu mbalimbali na ukweli tumepata mgonjwa mmoja ambaye ametoka kule nchini Marekani, tumemhudumia, amerudi nchini Marekani, anawasiliana na sisi, anasema anatamani arudi na amepanga baada ya miezi 3 aweze kurudi aje akae hata wiki 2 ili aweze kupata matibabu ambayo yatamsaidia kurudisha mwili wake vizuri. Mgonjwa huyu ana shida ya mifupa na kwenye kliniki yetu my dear, tunafanya mambo mengi, lakini kitu kikubwa ambacho tunasaidia ni mifupa. Watu wengi sana wanaumwa mifupa, haswa magoti. Mtu akikwambia ninaumwa goti, elewa anaumwa kweli kweli, kwa sababu kuna ule ute unakuwa umepotea kwenye kneecap, kwenye kifuniko cha goti. Kwa hiyo kile kifuniko kikipoteza ule ute, kwa hiyo anakuwa anapata maumivu makali, na wengi wanaambiwa kufanyiwa operation, na wengine wanafanyiwa pia operation, wanaondolewa ile, wanawekewa vyuma na vitu kama hivyo. Lakini ukifika kwetu, cha kwanza tunaangalia, je, hiyo kifuniko cha goti lako, ile kneecap inazunguka? Ambayo sasa nataka hata wewe unayenitizama, hebu kaa chini, nyoosha miguu yako, alafu zungusha ile kifuniko, ile kneecap iliyoko pale juu, kama ambavyo ninamzungusha dada hapo. Nadhani hebu angalia kidogo, alafu mimi ninarejea tuendelee kuzungumza. Angalia jinsi ambavyo nimeisukuma, anapata maumivu makali kweli kweli, lakini yale maumivu ndo msaada wake. Na wengi mnaofanyia watu masaji au mnamchua dawa, usimonee huruma, msukume ile kifuniko pap, kikizunguka kile dawa ikienda kuingia mle ndani, anapata ute wake. Sasa hebu angalia jinsi ambavyo nafanya hapo kwa mgonjwa wangu ambaye ametokea mkoa wa Mara, alafu narudi tunaendelea. Lakini kabisa hapa niko clinic na huyu ni mgonjwa wetu ametokea Musoma, amekuja hapa kwa ajili ya magoti. Niangalie ninachokifanya. Watu mnaonunua kiboko ya mifupa kuna mahali mnakosea. Kama unaumwa magoti, hii kneecap ambayo iko hapa inaitwa kneecap. Kama haizunguki, goti lako lazima liendelee kuuma. Hata kama umenunua hii dawa lakini hujaweza kuzungusha hiki kifuniko hapa, hujua haiwezi kukusaidia. Unachokifanya sasa, unachukua dawa yako. Hii ni dawa ambayo tu tunaizungusha hapa. Japo sio lazima sana, lakini ukipata kiboko ya mifupa inakutosha. Ila unapokuwa na hii pia inasaidia kupunguza yale maumivu ndani, kwa sababu inaenda kunyanyua nyama kutoka kwenye ule mfupa. Utakapozungusha sasa inazunguka vizuri, utakapoishtua ile kneecap inazunguka vizuri. Narudia kuambia hivi, wapendwa sikilizeni niwaambie, wakati nimefyatua hiyo kofia ya goti hapo, hiyo ambayo inajulikana kitaalamu kneecap. Unajua kwa sababu maumivu yalikuwa kwenye goti, nilivyoifyatua pap, maumivu yamehama, yamekuja hapa kwenye enga. Kwa hiyo hapa ndo maumivu yamekimbilia. Kwa hiyo sasa ninachokifanya nitakwenda tena kumchua eneo hili, kwa sababu huwezi kuniambia maumivu yaliyokuwa hapa yanaweza yakapotea mara moja. Kwa hiyo unapochua dawa yako ya mfupa, ukisikia maumivu yamekuja hapa chini, usishtuke. Wewe unachotakiwa kufanya, chukua dawa yako, chua eneo hili, kwa sababu hata nikimfanya hivi anasikia maumivu.
Hivyo. Yeah. Kwa hiyo hapa kidogo pamepoa, lakini yameshuka hapa chini. Ya, angalia jinsi ambavyo amepata maumivu. Amepata maumivu makali, na baada ya hapo aliendelea vizuri kwa sababu ameendelea kutumia dawa. Kwa wale ambao mnaumwa mifupa, naomba tusikilizane vizuri. Kwanza, ukiwa unatumia hii dawa ya kuchua na umeambiwa labda ute wako umepungua, unaumwa mifupa, unaumwa mgongo, unaumwa miguu, unakufa ganzi, ambacho nataka ufanye, unachukua hii mwani Sea Moss, unaitumia mwezi mzima. Ukichukua paketi hii moja unapata lita 3.5 mpaka lita 4 za jeli ile ambayo imeshatengenezwa, kwa sababu hii ni poda. Kwa hiyo unaimimina ndani ya maji lita 3, unaiweka ndani ya friji. Asubuhi ukitoa unaisaga vizuri kwenye blender. Kadri unavyozidi kusaga, kama ukiona ni nzito unaongeza maji mpaka upate uji kama huu ambao unamiminika hapo. Kwa hiyo unatumia sasa mwezi mzima. Unatumia gramu 250 asubuhi ni kikombe cha chai, na gramu 250 kikombe cha chai usiku. Kwa hiyo wakati unatumia hii kwa kunywa, unaendelea kupaka dawa yako ambayo ni kiboko ya mifupa. Na habo zetu zimeshaenda viral sasa, ziko kule Marekani, unazipata kwa Gloria, lakini unazipata tena kwa wakala wetu mwingine. Kuna namba za simu hapo utaziona. Unaweza, yeye yuko Texas na Gloria pia yuko kule kule nchini Marekani. Kwa hiyo unachokifanya, umepokea dawa yako kiboko ya mifupa, umepokea na dawa hii ambayo ni ndogo sana, ambayo inachokifanya inakwenda kuingia kwenye mfupa wako, inafanya ngozi inahama kwenye mfupa kwa ndani. Halafu unapokwenda kuchua hii dawa sasa, inakwenda kufanya kazi vizuri kwa haraka sana. Nimekuwa nikiongea na kaka zangu Wachaga ambao na Wahaya, Wachaga Wahaya ambao mtakwenda kule vijijini kwenu kwenda kudhuru au kuhesabiwa wanasema. Unaichua vizuri pale ambako ndo kuna maumivu. Ukiona inatoa moshi lakini hauungui, inaingia ndani ya mfupa wako. Umeona eh? Nafikiri unaona kinachotokea kwenye mkono wangu. Kwa hiyo ukishapaka hivi unakaa angalau dakika 3, alafu ndo unakwenda kuchukua kiboko yako ya mifupa, unachota, unakuwa unazungusha, unapaka. Kama ni mguu unapaka huku akiwa anachezesha pingili yake. Kama ni mkono hivyo hivyo, kama ni mgongo, kiuno, unalala flat, alafu mtu anakuchua. Lakini kwa kiuno unaweza ukajichua hata wewe mwenyewe. Nafikiri unaona. Mtu akiona hivi anadhani inamunguza, lakini haimunguzi wala usikii chochote. Sana tu unaisikia hiyo dawa ndani. Kwa hiyo tuna aina mbili. Kuna hii ambayo inatoa moshi na kuna nyingine ambayo haitoi moshi, na zote zinafanya kazi sawa sawa kabisa. Kwa hiyo wewe ambaye unaumwa mfupa usikubali kuteseka. Christmas inakuja. Kwa nini ule sikukuu na maumivu kwenye mifupa? Naongea na Wachaga pamoja na Wahaya jamani, na wengine mnaoenda kwenu sikukuu, wote mnaoenda kusalimia wazazi wenu sikukuu, hebu nenda na zawadi hii kwa ajili ya mzazi wako. Wazee walioko vijijini wanaumwa sana mifupa, wanaumwa kweli mifupa. Akikwambia ninaumwa miguu, hasa wale ambao unakuta mguu akinyoosha unafanya kaka kaka kaka, yaani akitumia hii habo, yaani hesabu zake siku 5 anakuwa kile kiki kiki kimekwisha. Ili mradi nitakuomba tu utumie Sea Moss, utumie pamoja na kiboko ya mifupa, maji yako ya kunywa kama unaweza tumia ambayo yana Miracle Chai, kwa sababu Miracle Chai inaenda kuondoa sumu nyingi ambayo umekunywa iliyoko kwenye mwili wako. Kwa hiyo wewe unayenitizama sasa, anza kufanya kununua ya kwako. Lakini kuna wateja wengi ambao tumewahudumia. Wengi walioko nje, wengine wako Tanzania, wengine wako South Africa, wengine wako Oman, wengine wako Dubai, wengine wako Mombasa, wengine wako Egypt. Kwa hiyo nitajaribu kuzungumza na baadhi nitakaowapata Alafu tusikie wanatuambia wao walikuwa na tatizo gani na sasa wanaendeleaje, kwa sababu nimekuwa nikiposti sana ushuhuda kwa message ninazotumiwa, lakini bado kuna watu hawaamini. Kwa hiyo nitazungumza na baadhi ya wadau ambao wametumia dawa zetu na wameendelea vizuri, watuambie wameona nini baada ya kutumia habo zetu ambazo zinasaidia kweli kweli kwenye miili yao. Samahani bosi wangu, mimi ninaitwa Flora, niko kwenye kamera hapa. Natamani kuzungumza na wewe.
Ndio.
Unaweza kupata dakika angalau mbili tu za kuniongelesha?
Sawa, habari za kazi?
Nzuri, habari ya kwako?
Safi. Dokta, hiyo ulinipa dawa ya miguu?
Ndiyo, mimi ni Flora niliyekupa dawa ya mifupa.
Ah, yule wa Mwanza. Sawa sawa, habari za kazi?
Salama kabisa.
Sasa umefanya vizuri kunipigia. Kulikuwa na mtu mwingine anataka dawa yuko Kwimba.
Ndiyo.
Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kupata na dawa nyingine. Ile dawa ambayo nilikuwa nayo mimi nimejaribu kumpaka jana, imemsaidia sana.
Ndiyo.
Sasa akalazimisha kwamba nimwachie ya kwangu, nikamwambia sasa ya kwangu ni ndogo, yanisaidia mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilimpaka mgongo, nikampaka na miguu, kwa hiyo amelala vizuri. Na jana.
Oh, asante.
Sasa leo nimemwachia namba yako, zeni jioni atakutumia fedha kwa ajili ya kumtumia dawa.
Nashukuru sana sana. Hebu tuanzie wewe sasa ulikuwa na tatizo gani na baada ya kutumia kiboko ya mifupa imekusaidia nini?
Okay, mimi ile dawa
Ndiyo.
nilikuwa na shida ya miguu sana.
Ndiyo.
Nikawa napimwa, anasema na uric acid na nini. Baadaye sasa miguu ikawa inavimba, kivaa viatu inavimba. Baadaye dawa sasa nikaja nikaipata, nikachua.
Ndiyo.
Nilivyochua ile dawa kwa kweli Mwenyezi Mungu imenisaidia kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu imenisaidia sana. Nilikuwa na uwezo wa kunywa kama nakuwa niko ndani ya mjini, nilikuwa nakunywa diklopa 4 kwa siku, asubuhi 2 na jioni 2.
Ndiyo.
Lakini kama nasafiri ili niweze kusurvive lazima ninywe diklopa 6. Na overdose nakunywa 3 na jioni nakunywa 3. Ndio naweza kufanya kusafiri. Mgongo ulikuwa unanisumbua, nikisimama kwenye gari hivi mpaka niiname kidogo, afu zeni sasa nikae kidogo ndio niweze kuamka. Lakini sasa hivi na uwezo wa kuendesha vizuri gari, na uwezo wa kusurvive vizuri, na nyumbani kwangu ndoo ilikuwa imeshaharibika, sasa hivi mgongo haunisumbui. Sasa nikifanya jambo hilo sasa hivi mgongo uko vizuri kwa kweli. Dr. Flora, nakushukuru sana. Mwenyezi Mungu azidi kukuweka na hizo dawa.
Asante, nimefurahi. Kakaangu, nimefurahi hapo kwenye ndoa tafadhali. Wewe unamaanisha nini unaposema ndoa ilikuwa imeshaharibika?
Ndoa nilikuwa siwezi kwa sababu nikijaribu kufanya mambo ya tendo la ndoa mgongo na siku unauma, miguu na kaza ile misuli. Kwa hiyo lazima ushuke uende break kwanza upumzike. Na unaweza ukashuka kabisa ukaamua kushuka moja kwa moja kwa sababu mgongo unauma sana. Lakini tangia nimepaka hii dawa sasa siwezi, nikiweza nafanya tendo la ndoa kama kawaida, napumzika, namaliza haja yangu, naweza nikarudi tena nikapiga hapo kingine. Na nikiwa sina hata kazi hata mara tatu, yani sina hata shida na miguu, naamka asubuhi ina function kila bila shida yoyote. Kwa kweli nashukuru.
Nashukuru sana kaka. Yaani nashukuru, lakini pia ndio.
Nashukuru. Na alikuwa mamangu mdogo, alikuwa mdogo amepita kwa waganga zaidi ya watu 7, anasema miguu inamsumbua sana. Lakini nikaja nikampa tena dawa na amechua leo ana siku ya 4.
Ndio.
Dawa ametupa, sasa hivi anachua tu dawa, yuko vizuri sana. Ila yeye ametamani kuja kumleta kwenye kliniki yako kuja kukuona.
Alikuwa naomba uniletee tafadhali.
Haina shida.
Nakushukuru sana sana, lakini pia ninafurahi kwa sababu ninapata watu wengi sana ambao unawapatia namba zetu za simu na wanakuja na huo ushuhuda.
Ndio. Sasa
Nasema asante sana jinsi ambavyo umekuwa ambasada wetu pia.
nitakutumia miguu yangu ilivyokuwa, Dr. Flora, kabla nitakutumia miguu yangu uione ilivyokuwa imevimba na sasa hivi ilivyo, na uwezo wa kuvaa open shoes, naweza kuvaa raba.
Ndio. Ndio.
Nimeshakuwa handsome, nilivyokuwa natembea na chechemaa sasa hivi hakuna. Hata mabinti wanaweza kunitamani tena. Nilikuwa najua ni babu, kumbe ni kwa ajili ya malazi. Kwa sasa hivi niko vizuri kabisa.
DDF Herbal Clinic, Herbalife Pure Living.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.